Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa VOT Media, it's your girl Vio, na leo kwenye Exclusive Talk niko na The Calabash. Hili ni kundi la mziki kutoka jiji la Sangara na Sato, Mwanza, ambapo wanafanya mziki wa Bongo Flava. Licha ya kuwa tu ni wasanii wakali, ni wasanii fulani hivi wenye ndoto kubwa za kufika mbali. Hawa ni The Calabash. Mambo vipi wanangu?
Fresh inakuwaje?
Safi, karibuni sana VOT.
Shukrani pia.
Okay, kwa kwanza mi ningependa kufahamu nyie as a kundi la muziki mlikutana vipi?
The Calabash kwanza ni ndugu tuseme. Ndugu ya. The Calabash tumekutana toka mwaka 2019, tulikuwa tunaishi sehemu moja. Ni majirani. Umeelewa? Sasa katika harakati za ile mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya muziki, unajua zile kazi za mitaani kwamba mfanya fanya muziki mazoezi fulani tukakutana vijana. Tukawa tumekutana hivyo, tukawa tunaona kwamba huyu mbona kama akikaa hapa na mimi nikikaa hapa na huyu akikaa hapa tunaua. Kwa hiyo tukawa tunaua kihivyo yani.
Na okay.
Yeah.
Kwa hiyo na kuhusu jina la The Calabash, ilikuwaje mkachagua The Calabash?
Calabash kwa Kiswahili ni kibuyu kama sikosei. Yeah. Kibuyu cha maana ya Calabash kwamba ni kibuyu ambacho kimebeba mambo mengi sana. Ni kwanza unyama humo mle na vitu vingine vimo mle, kwa hiyo sio la kichawi, ni buyu fulani ambalo lina mambo mengi sana ya kinyama. Iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo ni mnafanya tu Bongo Flava au kuna aina nyingine ya muziki ambao mnaifanya?
Sisi tunafanya Bongo Flava, tunafanya Bongo Flava ya, na kwenye kundi la The Calabash kuna watu wanafanya michano pia. Kila kitu kinapatikana ndani ya The Calabash.
Okay.
Yeah.
Sasa kama tunavyofahamu The Calabash nyinyi ni ndugu. Ni changamoto gani mnakumbana nazo kufanya kazi kama ndugu?
Changamoto zipo, sometimes tunakuwa na utani kama hivyo, tunataniana, lakini ikifika swala la serious tunafanya serious hivyo. Ila si kusema kwa changamoto kwamba za kukwazana ni yani haijawahi kutokea upande wetu. Maana kila mtu anajua mapungufu ya mwenzake kwamba huyu akiwa sahihi hapa hatakiwi mpeleke hivi, iko hivyo.
Okay, kwa hiyo masuala ya ugomvi kutofautiana haijawahi kutokea kwenye kundi lenu?
Mara chache sana lakini.
Okay, na huwa ikitokea labda mmepishana, huwa mnatatuaje hizo tofauti zenu?
The Calabash sema ni watu wa masiara mengi sana. Ndio maana nilipofikia kwamba unafanya amejaa, unajua namna yake ya kumrudisha fomu afu na mambo mengine yaendelee. Hatuwezi kukaa na kitu siku nzima au masaa mawili, haijawahi kuisha.
Ah, okay, kwa hiyo huwa mnamaliza kishikaji tu.
Chapu tu yani.
Okay, sawa. Na nyinyi mnafanya kazi chini ya management au ni nani huwa anasimamia kazi zenu?
Sisi tupo wenyewe tu tunakomaa hivyo hivyo, kwenye harakati zetu tunajichanga visensendi hivyo. Kinachopatikana tunawekeza kwenye muziki. Sema kuna watu ambao wanatusupport na tunaendelea kushukuru Mungu, ila sio official management.
Okay, kwa hiyo nyinyi mko wenyewe kama wenyewe.
Tuko sisi kama sisi.
Na vipi kuhusu mapokezi ya kazi zenu kwa mashabiki, yako vipi?
Tunashukuru Mungu, kazi ya kwanza tulifanya kama utani kutesti. Maana ni kazi ambayo tumekuja kurekodi mwishoni, sio zile ambazo tulikuwa tumeaminia kwamba tuje tuzitoe. Sio, umeelewa? Ni kazi ambayo tulitoa, tumeweza ule muda ambao tunatoa ni muda ambao tulikuwa yaani hatuna mategemeo kama unaweza kupokea kwa namna ile ambavyo walipokea watu, na watu walituamini. Mpaka sasa hivi kazi yetu tunafanya vizuri na inapendwa sana na watu. Tunakutana kwenye matamasha, watu wanatupa hongera sana kazi ambayo tumetoa, tunaendelea kuua tu hivyo.
Okay. Tukizungumza na The Calabash kama kundi, ni kazi ngapi mpaka sasa hivi mmesha zi-release zipo tayari sokoni?
Calabash tushatoa kazi moja tu ambao ipo sokoni mpaka muda huu hapa. Ila tuna kazi nyingi sana zaidi ya 100 ambazo zipo store.
Okay.
Yeah.
Tusubirie zitatoka muda si mrefu. Okay, sawa. The Calabash pia kuna muda huwa mnafanya kazi kama msanii mmoja mmoja.
Ndio.
Hiyo ina support ikoje ndani ya kundi unapoamua mtu kufanya kazi wewe kama wewe?
Sisi kama nilivyotanguliza utangulizi kwamba huwa tunajichanga na tuna bro ambaye anatusupport kwenye swala la audio record, na tunapofikia hatua ya mtu mmoja kutoa wimbo, kwa mfano Vatikani hapa ametoa wimbo wake juzi kati unaitwa Sijipaki Stress kama sikosei.
Baridi.
Baridi ya. Baridi. Sema nampenda sana. Ametoa wimbo wake unaitwa Baridi ya huwa tunajichanga kuwekeza kwenye kitu ambacho tumekitoa mwenzetu mmoja mmoja, tunawekeza nguvu ambayo tunayo kwa uwezo wetu. Hivyo tunashukuru Mungu, kinachopatikana iko hivyo.
Okay, tukizungumzia swala la maslahi inapokuja kwenye swala zima la kundi, haijai kutokea labda kuna kunyonyana fulani mkalalamikiana labda hivyo?
Haijawahi kutokea upande wetu kweli.
Upande wenu haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Okay, sasa kuna swala moja hivi, as a kundi mmeshawahi kufikiria Kufikiria labda kuloga ili kupushi mziki wenu, labda kupiga manyanga na vitu kama hivyo?
Bado.
Kwa nini? Mbona kwanza mmefurahi sana kusikia hicho kitu?
Tumefurahi maana ni mada ambayo ilikuwepo jana usiku.
Ni mada mlikuwa nayo jana usiku.
Ilikuwa ni utani, ilikuwa kuna jamaa alikuwa anatutania kwamba mbona nyinyi mnajua sana kuna kazi kali studio, kwa nini msifanye hiki na hiki na hiki? Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi tu hivyo. Kwa hiyo ulivyoliongelea nimefurahi pia.
Nimewakumbusha.
Yeah.
Kwa hiyo labda tutegemee siku moja mtafanya vitu fulani.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Mungu kwanza. Okay. Tangu mmeamua kuingia rasmi kwenye mziki, mkasema sasa as a kundi tunaachia kazi zetu na tutafanya kazi zetu za mziki.
Ndio.
Mmeshawahi kukumbana na changamoto, yani kuna muda mambo yalikuwa hayaendi kabisa mpaka mkasema au tuachane na mziki tufanye mambo mengine?
Changamoto ziliwahi kutokea tena nyingi tu kwa hapo katikati kuhusu haya maswala, lakini hatujawahi kusema kwamba tunaweza tukakata tamaa kuachana na muziki. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa tukizungumzia makundi ya muziki yako mengi, si ndio?
Ndio.
Nyie kama The Calabash ni kundi gani linawa inspire, yani mnawaelewa ile mbaya?
Kwa Tanzania uko wapi unaongelea? Au Mwanza?
Tuanzie Tanzania, yeah, let's say Mwanza, Tanzania, nje, unajua eh?
Upande wetu sisi tunawakubali sana Real wale.
Na Real, Aika na Navy Kenzo.
Ndio.
Okay.
Hata ukifuatilia nyimbo ambazo hazijatoka ambazo zipo studio pia, yaani ukisikiliza unaona mbona kuna kitu kabisa hapa yani. Kwa hiyo tunapenda hata siku moja tukutane nao tupige nao mastori, hata wenyewe wanajua kwamba kuna vitu viko mjini.
Na okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi VOT ikiwapa nafasi, pa pa pa, Aika huyu hapa na Real huyu hapa, ni nini mtawaambia?
Tutaomba tufanyie nao collab na tusupport pia kwenye masuala mengine
Haya bana, hilo tumelichukua, tutalifanyia kazi. Siku moja tutawafanyia surprise. Tutakutana na Aika na Real, itakuwa poa, sio?
sana.
Okay. Ni kwa namna gani mnaweza kumanage kufanya kazi zenu nyinyi kama kundi, alafu pia kama mtu mmoja mmoja? Hii inakuwa imekaaje?
Tumeamua kufanya hivyo maana kila mtu ana uwezo peke yake na kila mtu ana uwezo ndani ya kundi na ana mchango ndani ya kundi. Kwa hiyo kufanya vile ilikuwa ni namna kwamba tunataka tuoneshe watu kwamba sio tu tukiwa kwenye kundi ndio tunaua. Sisi tunataka kuonyesha watu kwamba hata mtu akiwa ni mtu mmoja mmoja tunaua vile vile.
Mnaua vile vile. Okay, mmewahi kufanya collab labda na msanii yoyote?
Collab zipo, tumefanya na mtu mmoja na ni msanii mmoja hapo Mwanza. Alikubali kweli, alikubali na anafanya vizuri sana. Itokea tu pop up tumekutana kwenye EP launch ya mwanetu mmoja hivi. Tukawa tumemsikiliza kazi zetu. Ni jamaa anajua sana, anajua sana. Aliposikiliza kazi zetu akawa amependa, akasema kwa nini tusifanye kitu mwanangu? Ngoja pale magetoni ambapo tunaishi sisi. Ametusikiliza vizuri kazi zetu ambazo zipo na kazi ambazo hazijatoka na kazi iliyotoka. Akasema kwa nini tusifanye kitu? Kweli asubuhi tumeamka vizuri, tumeingia studio, tumerekodi na ngoma ipo na tuko kwenye process ya kufanya video na hisi ndio itafuata baada ya ambayo imetoka.
Okay. Sasa hivi kuna watu wanatazama wangependa kufahamu The Calabash ni kundi la watu wangapi?
The Calabash ni crew ya watu watatu. Tupo watu watatu, kuna Vatican PH, kuna Dark Rasta na kuna Padlock.
Okay. Lakini leo mmefika wawili.
Tupo wawili leo, bahati mbaya mmoja anaumwa, hayuko sawa kiafya. Ila ratiba ilikuwepo na alikuwa anafahamu, sema imetokea hivyo.
Yeah. Okay, Mungu amsaidie, he'll get well soon.
Amen.
Okay, sasa tukizungumzia swala la mahusiano, yani nikiongelea mahusiano najua mnanielewa eh? Mahusiano, yale mahusiano. Vipi? The Calabash wameoa?
Bado wanafikia.
Yani hapa naomba niongee na mmoja mmoja, naanza na Vatican. Vatican, umeoa?
Ah, hapana, sijaoa.
Ila upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Haupo pia kwenye mahusiano?
Eh,
Una mpango labda unatarajia kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni?
ikitokea kwa sababu tunakutana na magumegume sana, sijui ni magumegume, sijui magubegube, wanatusumbua mpaka tunakata tamaa ya kuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Sasa ikitokea tutaingia kwenye mahusiano, isipotokea basi.
Kwa sababu kubwa inayofanya haupo kwenye mahusiano sasa hivi ni magumegume.
Yaani matepele mengi, yani tunakutana na watu yani vichwa vyao sijui vimekuwaje, sijui ndo kubaa, kwa mimi sijui. Na sisi wenyewe tuna mambo mengi, sasa tukikutana na watu ambao wamechanganyikiwa vichwa. Hapana, sisi tunahitaji mwanamke ambaye anaweza kafanya tukarefresh.
Ili tuendelee kufanya vitu vizuri, maana watu wanatutegemea, watu wengi mitaa na mambo kama hizo. Sasa
Kitu gani hasa kinakukera kwenye mahusiano?
Dharau. Sipendi dharau.
Hupendi dharau.
Yeah.
Okay, sawa. Padlock, narudisha mpira kwako. Padlock, umeoa?
Hapana.
Upo kwenye mahusiano? Kipengele.
Sio kachika bro.
Hapana, si kwenye mahusiano.
Haupo kwenye mahusiano. Na wewe ni kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Ndio. Sina kwa nini, ila sipo kwenye mahusiano.
Na hauna mpango labda wa kuwa kwenye mahusiano hivi karibuni?
Mpango ukifika nitakuwepo kwenye mahusiano.
Okay, nyie kama The Calabash mpaka sasa hivi ni mafanikio gani mnajivunia kupitia mziki wenu ambao mnaufanya?
Mafanikio tunaojivunia The Calabash ni kwamba tumetengeneza shabiki wengi kwa muda mfupi.
Mmetengeneza mashabiki wengi kwa muda mfupi.
Ndio.
Okay, hongereni sana.
Shukrani.
And nikitaka kufahamu kitu kingine kutoka kwenu ni kwamba mna mpango wa kuongeza mtu mwingine kwenye kundi lenu?
Oh. Hatujawahi kukaa kufikiria, lakini kama tutakutana na mtu mzuri mwingine ambaye anajua au ana uwezo, ana kipaji kama sisi, tunaweza tukaangalia tunafanyaje.
Ni sifa gani au vigezo gani mtaviangalia kwa mtu atakayetaka kujiunga kwenye kundi lenu?
Au anaendana na sisi kwanza.
Awe anaendana na nyinyi. Kivipi? Awe na rasta au make The Calabash wote naona mna rasta. Kwa hiyo anataka kujiunga kwenye kundi lenu na yeye awe na rasta au aendane vipi?
Cha kwanza awe anajua kufanya muziki. Yaani awe ana unyama fulani ambao tunao sisi.
Na heshima.
Na heshima kubwa sana ya kutosha.
Sio na kiburi.
Sio na kiburi. Mnatamani kufanya kazi na mtu aina gani? Wa kike au wa kiume? Kama mnataka kuongeza kwa haraka haraka, mnatamani kuongeza mtu aina gani?
Kama ikitokea tuongeza wa kike.
Wa kike.
Maki wa kiume tuko watatu sasa hivi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo milango iko wazi. Nikitaka kujiunga nakaribishwa.
Karibu.
Una unyama na nidhamu kama alivyosema Bwana Vatican.
The Calabash, na sasa hivi nataka niwape muda muongee neno la mwisho, muongee na mashabiki zenu, lakini mtuambie pia tunawapata vipi kwenye social networks.
Mimi napatikana kwa jina la Instagram, napatikana kwa jina la Padro TZ underscore Instagram. Kuna Dark Cluster TZ, kuna huyu bwana ajitambulishe kwa nafasi yake, na pia tuna akaunti yetu ya Instagram inaitwa The Calabash underscore.
Okay, sawa.
Ya, sisi kule mjini Instagram tunatumia official Vatican PH. Pia YouTube ni Vatican PH wa sure.
Okay.
Yeah, sasa wa support kazi, yeah. Hivyo.
Okay, sawa. The Padlock, wewe umetuambia tunakupata vipi, lakini hujazungumza na mashabiki zako, mashabiki zenu pia.
Kubwa tuna la msingi, tunawakubali na pia tunaomba muda wao watusapoti kazi ambayo tutatoa. Yeah, hivyo tuendelee kutufuatilia.
Okay.
Ndio.
Basi sawa, mimi niseme asanteni, unyama ni mwingi, asanteni kwa kufika VOT, lakini karibuni tena VOT.
Shukrani pia, pamependeza sana.
Asante.
Shukrani.
Okay. Mtazamaji wa VOT TV, it's a girl Vio the Navigator, na nilikuwa na The Calabash kama mlivyoweza kuwasikia. Mimi ni kusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia kutufollow Instagram VOT_media. I'm out. Thank you.